Siku moja tu baada ya katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju kutangaza kwamba chama tawala cha Jubilee kinapania kumng'atua Ruto chamani kama naibu kiongozi wa chama cha Jubilee na kutomruhusu kufanya vikao katika makao makuu ya chama hicho katika eneo la Pangani jijini Nairobi. Ruto sasa anataja kuwa hatua ya Tuju haitamnyima fursa ya kuwahudumia Wakenya.
Wanatubebea makabila zao.
Akizungumza alipokuwa akiwahutubia wenyeji wa Bahati, kaunti ya Nakuru, Ruto alionekana kutotishika na matamshi ya katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju. Amesema hakuna vitisho vitakavyobadili msimamo wake kuhusu maslahi ya Mkenya wa kawaida. Wandani wake Ruto waliokuwa wameandamana naye wakiongozwa na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, seneta wa Nakuru Susan Kihika na Moses Kuria walimshambulia Tuju kwa kile walichokitaja kuwa kama kumkosea heshima naibu rais na chama kizima cha Jubilee.
Mwaka huu ni mwaka wa kukomesha madharau. Sawa sawa, hapo tumeelewana. Kwa hivyo hiyo madharau yenyu kidogo kidogo mtatukoma. We pay contributions to the Jubilee Party. Tuju, how much do you pay to the Jubilee Party?
Tutapigana, tutang'ang'ana. We are going to fight mpaka ng'ombe irudi nyumbani, my friend. Hakuna hivyo unafikiria. It's not going to be that easy for you because hii madharau imezidi. Pili, hata kama unafanya wengine wetu madharau, respect the deputy president. He is a deputy leader of the country. Kama mko na contract na ndugu yako Raila, let it be about something else, not about Jubilee Party.
Kama ni kuachana, tuachane sasa. Lakini haki yetu ya chama ya Jubilee, who is Tuju? Alikuwa na chama, si alikuwa na chama yake akashindwa, na huyo mwingine akashindwa. Sasa yule mwingine ni Murathe.
Na mimi nataka niwahakikishie, tukienda mbele hakuna ukabila italetwa tena katika siasa ya Kenya. Na ndio tumesema hivi, kuna watu wako na hangover, wanataka kuturudisha siasa hiyo ya zamani. Sisi tunataka kuwaambia hatuongei mambo ya makabila tena, tunaongea mambo ya mahasla. Hatuongei mambo ya viongozi na wakubwa, tunaongea mambo ya mwananchi wa kawaida. Hatuongei mambo ya vyeo, tunaongea hustle ya kila Mkenya hapa, mtu ya Bomaboga, yule wa ama namna gani? Tunaelewana jameni?
Aidha, katika matamshi yalionekana kumlenga kinara wa ODM Raila Odinga ambaye amenukuliwa mara kwa mara akikashifu juhudi zake za kuwezesha vijana na wafanyabiashara wadogo wadogo nchini. Ruto amesema hao ni wasiofahamu mahitaji ya Mkenya wa kawaida.
Chenye tunaita wheelbarrow moment unaanza, na wheelbarrow moment ni wakati wa hustler kujiinua.
Yule ambaye amepatiwa ameshukuru. Wewe uko na hasira na kisirani, why? Inakuhusu na nini? Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu unajua kuna watu wametuzoea vibaya. They want to use their heads to think for us. We have our own heads. Sisi tuko na kichwa ya kufikiria, sio nyinyi kutufikiria mambo yetu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kama wewe huna maana na pikipiki na mkokoteni, inakuhusu nini? Kuna mtu wako na haja naye, wacha apatiwe, aende ajisukume, ajisota, aendelee na mambo yake.
Ni katika hafla ambayo Ruto ameahidi kuhakikisha wakimbizi wa ndani kwa ndani kutoka jamii ya Turkana eneo la Athnai Subukia watapewa ardhi na kujengewa makazi ya kudumu kufikia mwezi Disemba mwaka huu. Angela Cheror, K24, Samoja.